Inapotajwa orodha ya wachezaji wanaochipukia kwa kasi kubwa sana hivi sasa katika ulimwengu wa soka, jina la Haaland haliwezi kukosa. Kijana huyu anacheza kama mshambuliaji wa klabu ya Manchester City na timu ya taifa ya Norway. Mtu huyu ni mmoja kati ya wachezaji bora zaidi duniani. Anajulikana kwa kasi yake, nguvu, nafasi na uwezo wake mkubwa wa kumaliza ndani ya box. Kijana huyu amefanikiwa kushinda tuzo kadhaa ikiwa ni pamoja na tuzo ya Golden Boy ya mwaka 2020. Mnamo mwaka 2021 alitawazwa kuwa mchezaji bora wa msimu wa Bundesliga. Leo sina hiana, nimekuandalia historia ya mchezaji huyu ambaye wengi wetu hupenda kumuita robot au mashine ya kufunga magoli. Hakika Haaland ni mmoja kati ya wachezaji hatari zaidi duniani na mwenye umri mdogo sana. Je, kuna ukweli kuwa nyota huyu wa soka alikuwa ni mwanamuziki wa kufokafoka? Yote haya nimekuandalia katika video hii, hivyo subscribe kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Erling Braut Haaland ni mtoto wa mwaka 2000, kwani alizaliwa mnamo tarehe 21 mwezi Julai mwaka 2000 huko Leeds katika jimbo la Yorkshire nchini Uingereza. Mama yake aliitwa Gry Marita Braut na baba yake aliitwa Alf Inge Haaland, ambaye alikuwa mchezaji wa zamani aliyechezea timu mbalimbali ikiwa ni pamoja na Leeds, Manchester United na timu nyingine kadhaa. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inadaiwa kuwa Haaland alizaliwa katika familia yenye maisha ya kawaida. Alikaa katika eneo hilo la Leeds mpaka pale ilipofika mwaka 2004, na wakati huo kijana huyu alikuwa na umri wa miaka 4 tu, ambapo yeye na familia yake walihamia nchini Norway katika mji wa Bryne. Kwa mujibu wa mahojiano ambayo aliwahi kufanyiwa, alidai kuwa baba yake alikuwa akimpeleka kujifunza michezo mbalimbali pindi akiwa na umri mdogo sana ili aweze kutambua kipaji chake. Katika mahojiano hayo alisema, "Nilijifunza kucheza basketball, gofu, mpira wa miguu na riadha. Mimi nilipenda sana mpira wa miguu." Mnamo mwaka 2006 Haaland alifanikiwa kuweka rekodi katika kitabu cha rekodi za dunia cha Guinness kama mtoto aliyeruka umbali wa mita 1.63, na wakati huo alikuwa na umri wa miaka 6 tu. Katika mahojiano mengine ambayo amewahi kufanyiwa, nyota huyu alidai akiwa na umri wa miaka 5 alipelekwa katika akademi ya klabu ya Bryne. Baada ya kufikisha umri wa miaka 15 mnamo mwaka 2015, Haaland alisainiwa katika kikosi B cha timu ya Bryne FK. Akiwa katika klabu hiyo, alionyesha uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira na alifanikiwa kufunga mabao 18 katika mechi 14 alizocheza, jambo lililopelekea mwaka 2016 kuruhusiwa kucheza katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Akiwa katika kikosi hicho cha kwanza, kijana huyu mdogo alionyesha uwezo mkubwa sana, jambo ambalo lilipelekea klabu nyingi za Norway kuhitaji kumsaini nyota huyu wa soka. Ilipofika tarehe 1 mwezi Februari mwaka 2017, Haaland alisainiwa katika klabu ya Molde na alicheza mechi yake ya kwanza mnamo tarehe 26 mwezi Aprili mwaka huu 2017. Siku hiyo timu yao ilikuwa ikishindana dhidi ya Volta TI na timu yake ilifanikiwa kushinda mchezo huo kwa bao 3-2, huku Haaland akifunga goli moja katika mechi hiyo. Ilipofika mwaka 2019, Haaland alisainiwa katika klabu ya Red Bull Salzburg na alichezea katika timu hiyo mpaka ilipofika mwaka 2020 ambapo aliondoka katika klabu hiyo huku akiwa amecheza mechi 40 na kufanikiwa kufunga mabao 44 katika mashindano yote ambayo aliyecheza katika timu hiyo. Baada ya kuondoka, alijiunga na klabu ya Dortmund na alicheza mechi yake ya kwanza mnamo tarehe 19 mwezi Septemba, na siku hiyo alishindana na timu ya Borussia Mönchengladbach na katika mechi hiyo walitoka 3-0 huku Haaland akifanikiwa kufunga mabao mawili. Mnamo mwezi Novemba mwaka 2021, Haaland alifanikiwa kuweka rekodi ya kuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kufunga mabao 50 katika ligi. Mnamo tarehe 10 mwezi Mei mwaka 2022, nyota huyu alisainiwa katika klabu ya Premier Manchester City kwa ada ya euro milioni 60 na mpaka hivi sasa kijana huyu yupo katika klabu hiyo. Inadaiwa kuwa Haaland ni moja kati ya wachezaji muhimu sana katika timu hiyo, huku akionekana kuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza soka. Mnamo mwaka 2020, Haaland alifanikiwa kushinda tuzo ya Golden Boy na ilipofika mwaka 2021 alitajwa kuwa ni mchezaji bora wa msimu wa Bundesliga. Pia amevunja rekodi nyingi sana za ligi kuu, ikiwa ni pamoja na kuwa mchezaji ambaye amefunga mabao mengi zaidi katika msimu mmoja, mtu mwepesi zaidi kufunga hat-trick 2, 3, 4 na 5. Mnamo mwaka 2023 alishinda kiatu cha dhahabu cha ligi kuu. Pia alishinda kiatu kingine cha dhahabu baada ya kufunga mabao 9 katika mechi. Kabla ya kuwa mmoja wa wachezaji bora zaidi duniani, Haaland alikuwa akifanya muziki wa kufokafoka na wenzake watatu na walijipa jina la kisanii la Flow Kings, na wimbo wao wa kwanza uitwao Kygo Joe ulitoka mwaka 2016, na wakati huo nyota huyu alikuwa akichezea klabu ya Bryne FK. Mpaka hivi sasa wimbo huo una zaidi ya watazamaji milioni 12 mtandaoni. Katika moja ya mahojiano ambayo amewahi kufanyiwa, Haaland alidai kuwa ana uwezo mkubwa sana wa kuimba na kufokafoka, yani kurap. Lakini kwa bahati mbaya hakuendelea na uimbaji. Moja ya jambo lililowashangaza watu wengi ni mnamo mwaka 2022 ni pale Haaland alipowapa wachezaji na makocha wa Dortmund saa za Rolex kama zawadi ya kwaheri pindi alipokuwa anaondoka katika klabu hiyo na kwenda kujiunga na klabu ya Manchester City. Inadaiwa kuwa aliwapa wachezaji 33 na wafanyakazi 20 saa hizo za Rolex. Hizi ni saa za kifahari sana zenye thamani ya zaidi ya paundi 11,000 ambayo ni takriban shilingi milioni 28.8 za Kitanzania. Haikuishia hapo, wafanyakazi wengine katika klabu hiyo kama vile wapishi, washauri na watu wengine ambao wanafanya kazi katika timu hiyo walipewa saa za Omega zenye thamani ya mpaka paundi 6,000 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania milioni 15.7. Yaani kwa ujumla zawadi zote alizotoa kuwaaga wenzake ziligharimu paundi 500,000 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.3. Hakika Haaland ni mtu wa maana kabisa. Asante kwa kutazama video hii na kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.